Lazima akiambiwa bwana huyo sio mama yako, ni mama yako mlezi, wewe ulitupwa, lazima amuulizie mama yake yuko wapi, sio baba.
Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo?
Safi.
Nakuona uko poa.
Ya, niko poa na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Jina langu bwana ni ndefu kidogo, naitwa Malanda Mbabilanya Kasulwa Golongwa Ntamuolo Ntavyoba. Jina maarufu sana napenda kuniita hilo Malanda, lakini jina la kwenye vyeti vya ubatizo vile naitwa Anodi. Anodi Fares.
Okay. Kwa asilimia 90 au tuseme 100% inaonekana asilimia kubwa kati ya mama na baba. Mama anaonekana na thamani kubwa tofauti na baba. Hivi unaweza kuniambia ni tatizo liko wapi?
Baina ya mahusiano ya tofauti ya baba na mtoto na mama na mtoto, kwamba mtoto anakuwa na bezi sana kwa mama.
Anabezi sana kwa mama, hata kama mama itakuwa labda amefariki, baba atakuwa amemhudumia kiasi kikubwa, ila neno lake la kwanza, hata kama akiimba nyimbo utasikia nani kama mama au nini kama mama.
Ni kweli hamna anayeimba nani kama baba, hamna. Okay, hiyo ni kweli. Sasa bana, kwa mimi ninachoelewa, mapenzi ya baina ya mtoto na mama huwa yanaanzia ndani ya tumbo la mama, kwa sababu mama anamlea mtoto ingali kijusi, na mtoto yule hupata mapenzi ya mama kuanzia kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo na hata anapozaliwa wa kwanza kumuona waga ni mama. Sawa? Kwa hiyo mapenzi ya mtoto na mama yapo tu kuanzia kwenye harufu. Mtoto anajua harufu hii ni ya mama, huyu sio mama yangu. Watoto ndio walivyo. Kwa hiyo mtoto atakuwa na mapenzi tu na mama kwa hali yoyote ile, hata ingawa ulivyoniambia kwamba mama anaweza kafariki akabaki analelewa na baba, lakini kila jambo lolote kimtoka utasikia mama yangu. Ni kwa sababu ana mapenzi na mama kingali tumboni mwa mama yake. Kwa ufahamu wangu mimi wa darasa la 7B ninaelewa hivyo kwamba mapenzi ya mtoto na mama hayawezi kufutika hata iweje.
Sasa ni tatizo ni nini labda sana kubwa ambalo linafanya kama umesema kuonekana 1 2 3, ila kingine kikubwa ambacho kinafanya hivyo?
Mimi sidhani kama kuna tatizo, kwa sababu ingekuwa labda mapenzi ya mama, mapenzi ya mtoto yangekuwa base sana kwa baba, labda kama tungekuwa tunabeba mimba. Lakini kwa sababu mimba anabeba mama na mapenzi ya mtoto yanakuwa na mama kuanzia bari kijusi. Kwa hiyo hiyo ipo tu, ipo popote duniani.
Sasa aoni kama labda mtoto manake kashakuwa mtu mzima, anashindwaje kumsapoti baba yake? Hivi huoni ni tatizo hilo?
Hamna tatizo, sioni tatizo kwa upande wangu mimi. Yani in short, kwa upande wangu mimi sioni tatizo kwa sababu hata mimi bado nina mapenzi na mama na nina baba pia, japokuwa mama yangu kidogo ameshatoweka duniani, lakini bado na mapenzi yake kwangu yapo. Hata jambo lolote linalonikuta lazima nimkumbuke mama yangu.
Na labda hapa ni tujenge kwa pande zote mbili. Hivi unawashauri kitu gani labda kwa watoto? Maanake ndio shida kubwa, ili tupate solution.
Kwangu mimi ninachowashauri watoto yatupasa tu na mapenzi kote. Hata mimi pia nampenda baba yangu, namjali baba yangu, sio kwamba ninampenda mama tu, hapana. Kwa hiyo watoto kama watoto wawe na upendo wa pande zote mbili, baina ya mama na baba, ili kuvuna kitu. Hiyo nadhani hata kwa upande wangu mimi, kwa mfano mwanangu mimi siko naye, siishi naye, lakini waga ana mapenzi sana na mimi, huenda nahisi kumliko hata mama yake, sijajua ni kwa nini. Kwa hiyo nadhani ile ukaribu na mapenzi ambayo nilikuwa nampa na mapenzi anayopendwa anayepewa na mama yake ndio yanatengeneza ukaribu wa sisi sote wawili.
Sasa hizi unaitwa nani?
Salama. Naitwa Mali Hasani.
Yani kama baba na mama, mtoto akishakuwa kimbilio la kwanza ni la mama. Hata kama baba amemlea vizuri au mama kafariki, baba ikawa ndo kila kitu kwake, ila akosi kumtaja mama. Hivi unadhani ni tatizo ni nini labda?
Tatizo mama amepewa uzito fulani hivi kwa mtoto kumpenda mama, kutokana na mama anakaa na muda mrefu na mama, au hata kama asipokaa kwa muda mrefu na mama, kwamba si nisemaje, sijui. Hebu ongea na kwanza na
Haya bwana. Za saizi
Salama za kwako
salama, unaitwa nani?
Abdalla Jabili.
Mama anaonekana ni mtu muhimu sana kuliko baba, na hata kama baba atabezi sana na mtoto wake, atamsaidia, atampatia kila kitu anachokitaka mtoto, ila mtoto yaani atabezi sana kwa mama yake. Hivi labda ni tatizo ni nini? Labda mtoto atakuwa ni benenti sana na mama yake.
Kwanza malezi, kikubwa ni malezi. Mama ndo kila kitu, yeye ndo amebeba ujauzito miezi 9, wengine wanajifungua mpaka miezi 12 na kwa hiyo na yeye mama unamwachia yeye, mama ndo anamuandaa mtoto shule, labda kashafanikiwa kuzaliwa. Kwa hiyo ni malezi, muda mwingi mtoto huwa na mama, na ndio maana mtoto akikua anabezi sana kwa mama.
Na kuna watoto wale ambao wanakuwa wanatupwa na mama yao, akaokotwa tu na mtu mwingine, ila hata kama ametupwa atamkumbuka mama yake, hawezi kumkumbuka babake hata siku moja.
Lazima akiambiwa bwana, huyo sio mama yako, ni mama yako mlezi, wewe ulitupwa, lazima amuulizie mama yake yuko wapi, sio baba. Watoto sisi kwanza ni mama. Mama ndo anajua baba yako yuko wapi, kokote kule. Kwanza mama, alafu inakuja kwa baba. Mama ndo kila kitu, mama ndo mwenye muhimili wa kila kitu kwa mtoto.
Na ndio maana sasa hivi hata kama mtu ukimsikia anaimba anasema nani nani kama mama, hakuna nani.
Hakuna nani kama baba. Baba anaweza kapewa yoyote yule. Tumeona watu wengi tu, wengine masuperstar wakubwa wamekuja kupewa wazazi wao juzi tu, bwana baba yako huyu hapa, lakini mama ni yule. Yes, mama ni yule yule tu. Mama hawezi kubadilishiwa. Mama yako ni yule yule kila siku. Baba unaweza ukapewa yoyote yule, hata kama wabandia, ukamwona baba yako ni huyu, kumbe sio baba yako. Labda tu baba yako bahati nzuri yule jamaa ana hela, akapewa tu mtoto, bwana baba yako ndio yule, kumbe watu wanaangalia mfuko wake yule mzee, lakini mama hakuna hicho kitu.
Na ndio maana kumbe hata upande wa kulia kina baba mnalia kwa uongo.
Kulia kiuongo kivipi?
Pametokea msiba, kina mama wanapewa kipaumbele sana kwenye kulia, ila nyinyi mnaliaga uongo, yani mna
Inategemea umefiwa na nani.
hata kama
Inategemea umefiwa na nani. Wewe mamangu mimi hafi nitakosaje kulia kwa uchungu? Nalia kwa uchungu, mke wangu amekufa au mtoto wangu nampenda, kwa nini nisilie kwa uchungu? Lakini sasa mtu tu wa kawaida nitaliaje? Yaani nimekuja hapa nakuta msiba kwa rafiki yangu, eti kuna msiba eti rafiki yangu wa karibu amefariki, naanza kulia tu kweli?
huku kwa mfano, tule mfano, upo wewe na mdogo wako, mdogo wako wa kike, mama yako kafa, wewe hautolia sana.
Mamangu amekufa. Mimi mwanamke ni mwanamke kusema ukweli. Machozi yangu mimi na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Mwanamke atalia zaidi kuliko mimi. Mimi ni mwanaume. Yaani yule pale analia mama yake amekufa kweli kwa sababu yeye ni mtu wake wa karibu sana.
Tunarudi tena pale pale, hakuna kama mama.
Umeona vitu ni hivyo hivyo tu, bado hakuna kama mama.
Poa, asante, tunashukuru. Heshima kwa mama.
Mama ndo kila kitu.
Haya. Za saizi
Salama, habari yako?
salama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Athmani Jongo.
Kama tulivyoongea, tunatarajia maono yako tu kwa sasa hivi.
Labda uniulize swali alafu nipate kwenda na wewe katika utakayoniuliza.
Yani kwa 90% mama anaonekana na thamani tofauti na baba. Baba hata kama atamlea mtoto kuanzia utotoni mpaka ukubwani, huenda mamake akawa amefariki, ila mtoto atamkumbuka nani? Mama. Na hata kama labda mamake yupo hai na Kamtupa mtoto akabaki na nani? Na mama na baba, ila baba hawezi kuwa nanili una thamani, atathaminika nani? Mama. Hivi unadhani ni tatizo ni nini?
Labda katika hilo la kutupwa kwa mtoto, pengine hata akina mama walio wengi, sababu yawezekana ikawa ni mimi mwenyewe ni baba, pia inaweza ikawa ni sababu. Kwa hiyo kwa sababu wanawake na kwa vile roho zilivyokuwa nyepesi wakachukua haya maamuzi. Lakini mtoto kama mtoto anakuwa sana upande wa mama yake katika yale malezi ya kawaida, kwa sababu mama anakuwa na nafasi kubwa, kwa yeye ndo amembeba tumboni mwake. Na hata katika dini utakuta kuna baadhi ya hadithi tunaambiwa kwamba ilipata kuulizwa nani na baba na mama ni nani zaidi, akaitwa mama mara tatu, kuona imepewa uzito sana mtu kumuona mama yake ni karibu sana kuliko baba. Kwa hiyo tuseme tu mama anakuwa anapewa kipaumbele kwa sababu ya kwamba mama anakuwa na muda mwingi wa kuwa na mtoto, lakini mapenzi mengi anakuwa, utakuta hata baba anakuwa mkali, ila mtoto anakimbilia kwa mama yake kwa sababu anajua pale kwa mama mimi ndo nitakwenda kupata salama yangu kutokana na baba.
Labda unawaambia kitu gani watoto ambao kwa sasa hivi mama wanaye, baba wanaye, au baba yupo mama yupo, unawashauri kitu gani kwa upande wa baba zao labda?
Ushauri ni kwamba wote ni wazazi na kila mmoja yeye anahusika kumtendea haki kama mzazi wake, kwa sababu wazazi baba na mama ndio watu ambao unatakiwa wewe kuwa nao karibu, lakini ikibidi kwamba unakuwa unabadilika na kubagua mzazi huyu iwe vipi na mzazi huyu hivi, inakuwa si sawa. Ushauri wangu kwa watoto kwamba tuwapende wazazi wetu wote, iwe baba iwe mama, wote tuwapende na kila mmoja ana haki kwetu, isipokuwa tofauti na kuja ndogo, kwa sababu tunaona baba yeye ni bado mhangaikaji na ana misuli ya kuweza kujitafuta kwa kipindi hicho, mama anakuwa kidogo nguvu yake ndogo kwenye utafuta, ndio maana tunajikuta watoto tunaegemea sana kwa wazazi wetu wanawake. Lakini ukiangalia kiuhalisia, tunatakiwa tuwathamini wote ni wazazi wetu na tuwatendee haki kama wazazi wetu, na ndio tutapata mafanikio hata kwa Mungu.
Asante.
Shukrani.